Balaa la Saido la muibua Mayele, atoa tamko zito. Naam, asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Habari kubwa usiku huu wa leo ni kuhusiana na ushindi wa kishindo ambao wameupata mabingwa wa zamani wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba mbele ya Tanzania Prisons katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa dakika chache zilizopita, mchezo ambao ulianza majira ya saa 12 za jioni, huku kwa mara ya kwanza ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Saido Ntibazonkiza Saido akianza na kupeleka shangwe la maana kwa wanasimba, ambapo amehusika katika mabao manne akifunga mabao matatu na kutoa asisti moja katika mchezo ambao Simba wamemaliza na ushindi wa kishindo kweli kweli wa mabao 7-1. Sasa kufuatia kile ambacho amekifanya Saido Ntibazonkiza katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, striker mkongomani wa Yanga Fiston Kalala Mayele ametoa tamko zito kuhusu hat-trick ya Saido Ntibazonkiza hii leo. Nikukumbushe tu ya kwamba kabla ya kujiunga na Simba, Saido Ntibazonkiza alikuwa akikipiga ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo alisaini mkataba wa misimu miwili kabla ya kuondoka ndani ya kikosi hicho mwishoni mwa msimu uliopita wa 21-22 kabla ya msimu kutamatika, ambapo msimu huu wa 22-23 alijiunga na kikosi cha Geita Gold ya kule jijini Mwanza, ambapo amecheza kwa kipindi cha miezi 6 pekee na kujiunga na mabingwa wa zamani Simba Sports Club. Sasa leo hii Saido amehusika katika mabao manne kama ambavyo nimekuambia, akitoa assist bao moja na kufunga mabao matatu. Hiyo inamfanya kuwa na mabao 7 kwenye msimamo wa wafungaji msimu huu, akiwa pia amefikisha asisti yake ya 7 kwenye msimamo wa asisti ama watoa pasi za mabao, watoa asisti msimu huu. Sasa kufuatia kile ambacho amekifanya Saido Ntibazonkiza Mayele kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, aliandika maneno mafupi akisema, hongera sana Saido, mchezaji mkubwa ni mkubwa tu. Hii ni kuonyesha kwamba Mayele amekubali kazi ambayo ameifanya Saido Ntibazonkiza kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Una maoni gani kuhusiana na hili? Unaweza kutuandikia kupitia comments hapo chini. Endelea kushare na kulike contents mbalimbali ambazo zinakuja hapa hapa Sportika Online TV, lakini kwa nafasi ya pekee sana endelea kujiunga na familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, na ukisha jiunga bonyeza tu alama ya kengele ya matano notification on ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo zinatujia.